Is at what time, and this is to the RO and the county commissioner, when is the enforcement level or period? Are we going to enforce these things after the election, after all this evidence that already we have? Are we going to wait until when the elections are done?
Having the evidence, the ground is not seeing any action, means that those culprits will continue doing what they are doing. We are requesting the security team to move in with speed, because where we are heading to, it will be much more worse.
We are not sure if we should be campaigning, especially in Matungu, or not. So we need an assurance from the security team, and maybe tell us, because this is something even in the last by-election where we saw violence, maybe we can be informed about the measures the security team is already undertaking.
Tumepata ya kwamba kuna mambo ambayo imeanza kutokea, watu wanang'oa mabango za wenzao ambao hairuhusiwi kisheria, na wameleta lalama ya kwamba kuna watu ambao wanasema ya kwamba wamesikia fununu ya kwamba watakuwa wanatoka sehemu mbalimbali ambao si kaunti hii kuja kuvuruga mambo ya campaigns na hatimaye mambo ya uchaguzi. Hiyo itachunguzwa, na nataka kuhakikishia ya kwamba jambo kama hilo haitapata nafasi kwa kaunti yetu, na tutavumilia mtu yeyote ambao anakuja na mambo ya kuvunja sheria. Tutachukua hatua zifaayo na tutachunguza kikamilifu kama kuna jambo kama hilo. Kile ambacho ningependa kuwasihi wale candidates na wananchi kwa jumla ni kwamba wawe macho, wakiona jambo kama hilo inatendeka, basi watuarifu mapema ili nayo hatua zichukuliwe. Na ningependa kutoa onyo kwa yeyote yule ambao ni candidate na angependa kuleta mambo ya furugu katika campaigns hizi ambao zinaendelea, kwamba hakuna nafasi ya hiyo. Tumepewa schedule za kila mojawapo, na ni schedule ambayo imekuwa harmonized, na hiyo schedules tungependa ifuatwe kwa utaratibu vile vile imewekwa. So wakipatikana ya kwamba wamefanya hizo don'ts, basi itakuwa ni jukumu ya IEBC ku either suspend ama kustopisha mtu yeyote kwa kugombea hicho kiti.
We want to guarantee all the communities living in Kakamega County, all the aspirants vying for different seats, that we security sector, we are ready to ensure that they have been given maximum security. During electioneering period, we experience political opponents hiring armed goons, removing of other aspirants' posters and pulling them down. Your supporters alighting from their vehicles and invading Mama Mboga, snatching their ndizis, mandazis, and eating them. At a campaign past 8 p.m., no, past 6 p.m., 7, sisi tunakamata tu, na usione kama tunakuonea. Your life also is in danger, kwa sababu ukiwa unaendelea na campaign mpaka usiku. Your supporters, they do overload those vehicles mpaka hata gari inakosa shape. And imagine watu wanakaa mpaka juu ya roof ya gari. If that vehicle gets a fire dust or an accident, hiyo watu yote hiyo wakikwisha, hesabu ile familia ambao wao wana support, ile effect ya kupoteza even mtu mmoja itakuwa ni hasara kubwa, na kubeba silaha kwa magari zao.
Tumeshuhudia mahali pengine na silaha vile hata ninyi mumeona kwa runinga ama kwa media. Kuna mahali mapanga ilinunuliwa mingi mpaka hata ikaisha hata kwa hardware. Eti kwa sababu gani? Sio kwenda kulima shamba ama kufyeka msitu. Hiyo ilikuwa ni kwenda kumaliza wananchi. Sasa ukienda kukata wananchi, na the same wananchi ndio wanakuja kukupigia kura. Sasa utakuja kuongoza watu gani kama umemwaga damu? We need to know if such a report was made, because without any reports, and also these hired goons from Nairobi, Majengo, wherever they are, we need concrete evidence so that we may deal with them immediately. Also, concerning Matungu, we are monitoring Matungu and our officers are there moving round the clock on a 24-hour basis.
And also to remind them that they also signed the code of conduct, and the code of conduct has the do's and the don'ts, which they signed for, and suspend the campaign for a candidate for some time if that thing is that serious. And if it is too much, then the law allows also this person not to be on the ballot. The campaign schedule we have given out, actually it has been harmonized so that kila wakati tunajua the candidates wako wapi. They also have given us routes. Kwa hizo schedules wamepeana routes. The routes watafuata wakati wanaenda kwa those campaigns. As long as somebody anafanya campaign bila kudisrupt the peace and the normal job of other Kenyans, I don't think we have any problem with that. It is up to the campaign, the candidates, to ensure whatever route they are following, they are following the law. Yeah, as the county commander said, because if you go against that one, then you are calling for.